Inasadikika kuwa baadhi ya viongozi wakuu wa chama wanashiriki moja kwa moja katika kuharibu amani, utulivu na mshikamano uliopo ndani ya chama kwa kuwatumia baadhi ya watendaji. Kisa katibu mkuu mwanamke wa chama kakataa kujiuzuru. Yaani katibu mkuu wa NCCR Mageuzi ambaye ni mimi Martha Chiomba nimekataa kujiuzuru kihuni huni. Ili nilipashwa nijiuzuru ili kupisha katibu mwanaume, lakini hilo mimi nimelikataa. Ni lazima tufate katiba, taratibu na miongozo ambayo tumejiwekea sisi kama chama. Na hali hii imepelekea mpaka kufikia kutishiwa maisha yangu. Yaani hali yangu ya maisha iko tata kwa sababu ya vitisho ambavyo vinaletwa na viongozi wakuu katika chama hiki cha NCCR Mageuzi. Kama mwanamke kamwe sintokubali kuondolewa kihunihuni na kutweza utu wangu. Tumekuwa vinara wa kuhubiri utu ili hali ndani hatuuishi huo utu wenyewe. Hali hii inanipa maswali mengi. Hivi ni kweli watangulizi wangu waliopita hususan wanawake walijiuzulu kwa ridhaa zao kweli au kwa ubabe wenye power ndani ya chama? Mwisho ninahitimisha kwa kuwakaribisha wajumbe wote wa halmashauri kuu jijini Dar es Salaam itakayofanyika tarehe 21 mwezi wa 5 mwaka huu wa 2022. Hii sintofahamu imekuja, nadhani mnakumbuka wenzetu wa ACT walikuwa na mitafaruku yao, kuna baadhi wakaondoka. Sasa wale ambao waliondoka, chama changu kilitamani kuwa win, yani waje kwenye chama. Lakini moja ya condition nadhani waliopewa, yule kiongozi wa ile group alitaka ukatibu mkuu. Sasa approach ambayo ilitumika ya kuniomba mimi ni resign haikuwa nzuri, ni ya kibabe. Nyumbani kwenye nyumba ya mkuu mmoja nimezungukwa na wanaume wawili, jumla kulikuwa na wanaume watatu, mwanamke mimi peke yangu, na simu yangu ilichukuliwa. Lakini na huyo kiongozi hakuja tena nani ACT, hakuja hapa, alikwenda nani, alikwenda CAF. Lakini bado manyanyaso ya wanawake yameendelea. Mimi kama mwanamke najihisi kwamba kwa sababu ni mwanamke ndio maana nashinikizwa, na kumekuwa na vitu vingi, hata nikifanya majukumu yangu ya kikatiba bado nakuwa questioned. Sasa nimeona ifikie hatua tuweke mguu chini, tufate katiba na pia tuenende katika mienendo ambayo tumeitangazia umma wa Watanzania kwamba sisi tunaishi utu na tunauishi utu. Lakini kama hatuwezi kuishi utu sisi humu ndani, tutaendaje kuhubiri utu nje ya nani ya NCCR Mageuzi? Haiwezekani. Alafu na kitu kingine, tunataka kumnyanyua mwanamke, lakini mwanamke huyo huyo tunamtoa kwenye vyombo vya maamuzi. Kweli sisi wanawake tutafikia lile goal ambalo tumejiwekea? Hatuwezi.
Labda okay, labda unahisi kwamba labda viongozi wa juu wameona kama hautoshi, na je, unatamani nini sasa kifanyike?
Swali la mwisho.
Viongozi wafanye nini labda katika kufikia hatima ya wewe kutoka kwenye hichi kiti?
Taratibu zetu ziko wazi kabisa, katiba iko wazi. Tufate sheria, tufate kanuni, tufate katiba. Kama sitoshi, wafate vyombo wafate mlolongo wa kikatiba, watanitoa mimi. Mimi sihitaji kabisa kunani kuendelea kuwepo. I mean, sihitaji kwamba sing'ang'anii, lakini nitolewe kukiwa na nani na kukiwa na hali hasa ya kunitoa mimi, yani tufate mwongozo katiba, lakini sio tu kwa kunitoa kiuniuni, wawili wananiita ili niweze nikanani, ili niweze kuondoka. Hapana, hicho kitu hakikubaliki. Wafate taratibu tulizojiwekea. Katiba ndiyo mama, Muongozo ambao sisi wote tunaufuata wana NCCR. Naomba afate katiba. Halmashauri kuu inakuja nani tarehe 21, wataamua. Asanteni.
Mama, swali la mwisho, labda upepo huu unapita sasa. Kuna upepo huu unapita, unawaambia nini NCCR Mageuzi wanachama?
Wanachama wa NCCR Mageuzi nawaambia kwamba kwanza mimi katibu mkuu wao niko imara, siyumbi, sitetereki. Alafu tupambane kwenye kujenga chama. Hii ni upepo tu mdogo mdogo unapita, utaisha, tutakuwa salama. Naamini tutatoka salama na wanachama wote tuwe pamoja. Nawashukuruni sana.
Kwa kweli naamini nimepigiwa na Bwana Simbeye.
Ndio.
Ningeomba kwa kuwa mimi ni mwenyeji mambo yao ya sekretarieti huko ofisini. Sio yale mambo yao ya utendaji labda huko ofisini ya sekretarieti.
Ndio.
Aidha Simbeye au kwa mnadhani mambo yao ya sekretarieti. Sioni kama hakuna issue yoyote, hamna challenge yoyote, kwa sababu vikao vya chama tumeviitisha kwa mujibu wa katiba. Basi na anaitisha vikao, mwenyekiti anampa dokezo, katibu mkuu anaitisha vikao basi. Sioni hakuna challenge ambayo mimi ni kwenye mambo, mimi mtaalamu wa mambo ya migogoro, hamna mgogoro wote.
Okay.
So honestly, nakwambia honestly, utaona hamna mgogoro wote.
Ndio.
Ni unajua hapa kuna mambo mawili. Kuna kitu kinachoitwa taasisi, institution, labda na kuna mambo binafsi. Watu wanashindwa kujua hizi taasisi ni mali ya watu. Na ukienda kwenye lengo la 16 la malengo endelevu ya dunia, linazungumzia haki, amani na mifumo imara. Haki, amani na mifumo imara. Kwa hivyo kama ni mambo ya msemaji wa chama, hebu umuulize zaidi Simbeye. Na amesha nikamwambia azungumzie hili wala hakuna issue yoyote.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.